Tetesi za msanii Mbosso kuondoka WCB na kuwa msanii huru zinazidi kuelekea kuwa na ukweli. Hii ni baada ya katika mitandao ya kijamii kusemekana kwamba Mbosso anaondoka WCB na baadaye Baba Levo akaposti pia akaposti ujumbe unaosema hivi: kutokana na heshima kubwa ya Mbosso kwa Diamond na kwa viongozi wa WCB, Lukuga amemfungulia milango Mbosso akajitafutie mwenyewe bila kulipa chochote WCB, na kuna uwezekano wakasainiwa wasanii wapya 9 WCB. So huo ni ujumbe ambao Baba Levo aliutuma kwenye mtandao wa kijamii akisema kwamba msanii Mbosso amebarikiwa aondoke WCB aende akajitegemee mwenyewe na hatalipa chochote kwa ile heshima yake na utu aliyokuwa nao kipindi chote akiitumikia WCB yeye kama msanii. Na pia wakasema kwamba sasa hivi wanatarajia kusaini wasanii 9 pale WCB. Kwa hiyo baada ya hiyo post kukawa na reaction nyingi sana, lakini ni kama mambo yanaelekea huko huko ambako Baba Levo anasema. Kwa sababu gani amerudi tena leo na post na video actually ambayo inaelezea yote kuhusiana na Mbosso kuondoka WCB bila kulipa chochote. Na Baba Levo amefunguka kwamba msanii Mbosso alikuwa anatakiwa ailipe WCB zaidi ya bilioni 1, lakini Diamond Platnumz amemwambia kwamba anamsamehe na hicho kiwango cha pesa aende akaanzie ofisi yake mpya, na huo ndio utakuwa ni kama mchango wa Diamond Platnumz kwa Mbosso.
Kutoka kwa Mbosso WCB alitakiwa alipe more than 1B, zaidi ya bilioni, kutokana na mkataba na mambo ambayo yalikuwa yanaendelea ndani ya WCB. Lakini Diamond Platnumz, Mbosso alikuwa yuko tayari kulipa. Kwanza niwaambieni tu, alikuwa yuko tayari kulipa. Lakini Diamond Platnumz akamwambia Mbosso kwa kauli yake, kwa kinywa chake Diamond, kwamba Mbosso, hii pesa unataka kunipa, nenda kaitumie kama kianzio kwenye ofisi yako mpya, na ndio utakuwa mchango wangu mimi kama Diamond Platnumz. Lakini pili, maneno alimwambia Mbosso, Diamond alimwambia Mbosso. La pili, Diamond alimwambia Mbosso, milango ya WCB iko wazi, nenda kakutana na changamoto nyingine, mimi nimesamee kila kitu. Sio tu hayo, kuna mengine ni siri ambayo tunajua sisi wenyewe, ambayo kati ya Diamond na Mbosso ni siri ambayo Mbosso alitakiwa kulipa. Diamond kamwachia vitu vyote, kamwambia nenda vikawe chanzo cha kuanzisha maisha yako mapya. Umekuwa mwema katika maisha yangu yote, umekuwa mwema tangu umeingia WCB, umekuwa mtu safi tangu umeingia WCB, nenda kaanze maisha mapya, na hiyo hela unataka kunipa mimi, nenda kaitumie kama chanzo kianzio katika maisha yako mapya. Lakini popote utakapokwama, milango ya WCB iko wazi. Nadhani sasa hivi mlikuwa watu wengine wanaona Baba Levo ni muongo na nini, lakini sasa hivi mmeanza kuona kama kuna mchakato tayari umeanza na Liza kwa ajili ya kutafuta sasa vipaji vipya, damu changa. Kutoka kwa Mbosso WCB alitakiwa alipe more than 1B, zaidi ya bilioni, kutokana na mkataba na mambo ambayo yalikuwa yanaendelea ndani ya WCB. Lakini Diamond Platnumz, Mbosso alikuwa yuko tayari kulipa. Kwanza niwaambieni tu, alikuwa yuko tayari kulipa. Lakini Diamond Platnumz akamwambia Mbosso kwa kauli yake, kwa kinywa chake Diamond, kwamba Mbosso, hii pesa unataka kunipa, nenda kaitumie kama kianzio kwenye ofisi yako mpya, na ndio utakuwa mchango wangu mimi kama Diamond Platnumz. Lakini pili, maneno alimwambia Mbosso, Diamond alimwambia Mbosso. La pili, Diamond alimwambia Mbosso, milango ya WCB iko wazi, nenda kakutana na changamoto nyingine, mimi nimesamee kila kitu. Sio tu hayo, kuna mengine ni siri ambayo tunajua sisi wenyewe, ambayo kati ya Diamond na Mbosso ni siri ambayo Mbosso alitakiwa kulipa. Diamond kamwachia vitu vyote, kamwambia nenda vikawe chanzo cha kuanzisha maisha yako mapya. Umekuwa mwema katika maisha yangu yote, Umekuwa mwema tangu umeingia WCB, umekuwa mtu safi tangu umeingia WCB, nenda kaanze maisha mapya, na hiyo hela unataka kunipa mimi, nenda kaitumie kama chanzo, kianzio katika maisha yako mapya. Lakini popote utakapokwama, milango ya WCB iko wazi. Nadhani sasa hivi mlikuwa watu wengine wanaona Babalevo ni muongo na nini, lakini sasa hivi mmeanza kuona kama kuna mchakato tayari umeanza na Liza kwa ajili ya kutafuta sasa vipaji vipya, damu changa.